Hali gani mpenzi mtazamaji wa Matukio Daima TV, na leo tunakuletea matunda pamoja na vyakula vinavyosaidia sana katika kuongeza nguvu za kiume. Namba 1, blueberry. Haya ni matunda yanayosaidia sana katika kuongeza nguvu za kiume. Wengi hupendelea kuyaita Viagra asilia kutokana na kazi inayoifanya mwilini. Blueberries ina virutubisho vinavyoimarisha mishipa ya damu na kusaidia mzunguko mzuri wa damu mwilini. Vile vile blueberries zina nyuzi nyuzi young fiber ambazo husaidia kuondoa cholesterol mwilini kabla zijaganda kwenye mishipa ya damu. Kuwa na mzunguko mzuri wa damu humsaidia sana mwanaume aweze kuhimili mapenzi na kwa muda mrefu zaidi. Namba 2, mtini au figs. Mtini maarufu kama figs ni matunda yenye kiwango kikubwa cha amino acid ambayo ni kiungo kikubwa katika kuzalisha homoni mwilini. Homoni ndiyo kishawishi cha nguvu za kiume mwilini kama ulikuwa hujui. Kukosa amino acid huweza kusababisha kukosa kabisa hamu ya mapenzi, na hiyo itapelekea kabisa kupungukiwa nguvu za kiume. Namba 3, chaza au kombe wa bichi. Chaza wana kiwango kikubwa cha madini ya zinc. Madini ya zinc hutumika katika utengenezaji wa homoni ya testosterone, yaani shahawa na mbegu za kiume. Wingi wa uzalishwaji wa testosterone mwilini huathiri pia hamu ya mapenzi na nguvu za kiume. Ikiwa kidogo huondoa hamu kabisa, na ikiwa nyingi hupelekea hamu na nguvu zaidi. Namba 4, karanga. Karanga ni chanzo kikubwa cha kujenga protein mwilini, lakini karanga wana kiwango kikubwa cha amino acid ambayo husaidia kuweka vizuri mfumo wa damu, hivyo kusababisha kuongezeka maradufu kwa kiwango cha ufanyaji wa mapenzi. Nafikiri hii kila mmoja anaijua. Namba 5, vitunguu saumu. Kitunguu saumu kina allicin, kiambata kinachosaidia mzunguko mzuri wa damu kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na mzunguko mzuri wa damu kwenye uume ni sababu kubwa ya kuongeza stamina ya kufanya mapenzi. Namba 6, ndizi. Kuwa na stamina ni muhimu katika ufanyaji wa mapenzi. Ndizi ni chanzo kikubwa cha vitamin B ambayo husaidia sana katika kuongeza stamina na nguvu mwilini, hasa wakati wa kufanya kazi nzito. Ndizi ina kimeng'enyo cha bromelain ambacho huongeza nguvu za kiume, ashki ya mapenzi au libido. Vyakula vingine ni kama vile asali, shubiri au aloe vera, tangawizi pamoja na mdarasini. Basi baada ya hapo naomba niseme asante sana kwa kuchagua Matukio Daima TV. Lakini shukrani za pekee ziende kwa wadhamini wetu ambao ni Puma Iringa wanaopatikana katika barabara ya Iringa Dar, ambapo ukifika hapo utaweza kupata vilainishi safi kwa ajili ya chombo chako cha moto. Bila kusahau wana supermarket ya kisasa ambayo ina mazaga yote na kwa bei nafuu kabisa, hadi wewe utashangaa. Lakini wadhamini wengine ni Ngorongoro Lodge, nao pia wanapatikana Iringa. Fika pale uweze kupata chakula, maradhi pamoja na huduma zote za kibinadamu kwa bei nafuu kabisa, ambayo sidhani kama utaipata popote pale duniani. Lakini kubwa kuliko usahau kusubscribe, kulike na comment katika chaneli hii ya Matukio Daima TV, ili basi uweze kuwa mwanafamilia rasmi. Ni yetu sote. Bado kidogo.